Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Dakika 5 nikiogelea katika kutaja itifaki jina la mtu baada ya mtu kwa wingi wenu na vyeo vyenu zitakwisha. Mnikubalie nakiri uwepo wenu kwa nafasi zenu alizowajalia na kuwafikisha na kuwakadiria Allah Subhanahu wa Ta'ala, na namuomba Mwenyezi Mungu awapandishe daraja, lakini na mimi mtoto wenu nisikose baraka zenu. Nakiri uwepo wenu wote mashehe zangu. Jambo ni kubwa na jambo la maana. Na mimi niungane na Sheikh Mziwanda kumpongeza ndugu yetu kipenzi chetu imamu mwalimu wetu Sheikh Shaban. Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri. Ulimwengu tuliokuwa nao ni ulimwengu wa mabadiliko ya lazima. Wanaoendesha ulimwengu huu wanatutaka tuamini cheusi ni cheupe na cheupe ni cheusi, na ukikataa mwendo huo utatengwa. Yanathibiti maneno yaliyosemwa zamani, waman yasda'u bihaqqin fahuwa fardun fi zaman, mwenye kuishi kwa utaratibu, kanuni, regula na mipango ya Mungu kwa wakati huu, fahuwa fardun fi zaman, dunia inamtenga. Yuko wapi Sheikh Shabani? Upo katika ubwabwa. Sisi umetualika kwenye dua bwana, ubwabwa acha. Nataka nizungumze nikuone unaonekana namna gani unapingana na upepo wa kidunia unaonekana. Mwenyezi Mungu ndugu yangu akulipe kila la kheri, na ukidumu na mwendo huu utafika mbali. Sisemi mimi, wanasema waliotutangulia, la taqulanna. Sema Sheikh Abrahman, la taqulanna qad dhahabat arbabuha kullu man dabba ala darbi wasala. Yule sharihi wa Durarul Bahia, kwa watu wanaokaa madrasa wanakutana na maneno hayo, anasema kamwe usithubutu ukasema weshapita. Umeona Sheikh Mahmud huyu, Mwenyezi Mungu amuhifadhi mzee wetu, alikuwa na babake, sisi tulimuona Sheikh Nuruddin rahmatullah alayhi, na unaona vile alivyokaa na mkono, walimuona Sheikh Nuruddin alikuwa akikaa vile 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 vile. La taqulanna kad dhahabat arbabuha kullu man dabba ala darbi, usiseme washapita wakina Sheikh Nuruddin kwa faida zao na hali zao na kazi zao, usiseme hivyo, utakuwa bwege na ukakata tamaa.
Yale maneno yanayosemwa kwamba fulani kafa halizibiki pengo lake, sio slogan ya Kiislamu, ni slogan ya Kiyahudi kupata kuwadumisha watu na kuwatajamud wabaki vile vile. Mayahudi wale wanakukatisha tamaa. Ukipita kama alivyopita kina Sheikh Hassan bin Amir, ukienda kama alivyokwenda kina Sheikh Nuruddin, ukienda kama alivyopita kina Sheikh Abdurrahman Shamte mji huu, ukipita kama alivyopita kina Sheikh Hashim Haji Abdallah mji huu, ukipita tuliwaona mashekhe wakina Sheikh Abdallah Idi wa Chaurembo, ukipita vile na wewe utafika pale. Ukikengeuka ukachepuka utafika huko wanapokwenda wenyewe. Waman yushaqiqi rasul min ba'di ma tabayyana lahu alhuda wa yattabi ghaira sabili lmuminin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wasaat masira. Ukiona ugumu wa namna walivyokwenda wale na ukaenda njia wasiopita wale, Mwenyezi Mungu anasema tutakusukuma huko huko unapokwenda. Utakuwa katika kundi la wateja, la mashoga, la wezi, la wapumbavu. Hata ukivaa koti na mwaruma na ukapewa maiki ukasema salamu alaykum, sasa tukikosa huyu anajitia tia tu, sio wetu. Na kwa vile watu wengine watu kukaa kimya, tutakuwa tunakutizama tu. Na kwa nini basi lazima uje huku usende kwa wacheza mpira? Sasa ndugu yangu, wewe uko huru, nikwambia ukweli. Imam Shafi anasema alhurru man raa widada lahdha wantama liman afadahu lafdha. Muungwana, mtu mwenye huria ya akili ni yule ambaye japo wema mdogo aliofanyiwa na mtu anaukubali, anaukumbuka, anauthamini. Dunia leo haitaki hivyo, na akajinasibisha kwa mtu alompa faida japo ya neno hili moja. Umetutajia mama hapa na ukataja mbele ya hadhira, ndiyo mwendo. Usiache kusema mbele za watu, huyu unamuona. Mimi natoa mfano, juzi nimewaonyesha watu Sheikh Ali Hamisi Ngeruko, nikamwambia mnamuona Sheikh Ali ndio alionipandisha mimi for the first time kupanda juu ya membari kutoa man raa widada lafdha wantama liman afadahu kalima au lafdha. Lakini cha pili, kutaja aliyokulea mbele za watu na ukamwombea Mungu mbele za watu, ndio unajitukuza, sio unajishusha. Wakam abin kad ala bibinin dhura sharafin kama ala birasulillahi adinanu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.